Najua kuhusu maombi mna definition nyingi, kwa sababu kati ya topic ambazo zimefundishwa na zinafundishwa hata mikutano mingi sehemu nyingi ni maombi. Ni sawa? Yaani najua moja kati ya definition ambayo utakuwa nayo ni kwamba maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Sasa sio hiyo tu, ziko nyingi. Kwa nataka ukae chini utulizane, usikilize. Na kila definition sinapimwa na neno kwamba ni kweli kwa mjibu wa neno au tumeingizwa chaka. Ni sawa? Uko vizuri? Uko tayari? Sasa somo hili linalenga kuachieve malengo kama matano. Lengo la kwanza ni kumsaidia kila mtu aliyeokoka ajue maana ya maombi. Maombi ni nini? Kwa sababu huwezi kufaidika na kitu usichokijua. Lengo la kwanza la somo hili ni kumsaidia kila mwana ABC na asiyekuwa ABC anayefuatilia huduma hii ambaye Mungu amemfanya kutuamini na kutupa moyo wake ajue maombi ni nini. Sawa sawa? Hilo ndo lengo la kwanza. Kwa sababu huwezi kufaidika na kitu usichokijua. Watu wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi, chochote usichokijua kwako hakipo. Si umenielewa? Hivi kwa mfano, hatujui kwamba kuna sayari nyingine labda ina watu au la. Inaweza ika-accommodate maisha au la. Kwa hiyo maana yake unaweza kukuta kumbe tunafikiri kwamba duniani tu ndo kuna oxygen na kuna maji. Kumbe kuna sayari nyingine nako kuna uwezekano huu, tunaweza kusafisha abiria tukawapeleka. Ila kwa sababu hatujui, mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu, bali ya mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema hivyo. Mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi. Yale ambayo bado ni siri, maana yake siri ni usichokijua. Yale ni nini? Ni ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayefanikiwa hapa duniani ni mtu ambaye anatafuta siri zilizojificha. Mtu anayefanikiwa kwa urahisi duniani ni mtu anayefanyaje? Anayetafuta siri ambazo wengine hawajui. Ukishajua kitu ambacho wengine hawajui, tayari uko mbele yao. Umenielewa? Mtu anayefanikiwa duniani, ukiona mtu yote amefanikiwa, anajua kitu fulani ambacho ambao hawajafanikiwa hawajui. Simple. Yaani wala usihangaike ukasema ana mganga mkali, ana mchungaji wa hatari. Hiyo ni nyongeza, hiyo ni kuongeza energy. Ni kuongezea tu nishati au kasi au nguvu. Lakini ukweli ni kwamba hatua ya kwanza ya kufanikiwa ni kujua chochote ambacho wengine hawajui. Ukishajua ambacho wengine hawajui, tayari wewe uko mbele yao. Kwa mfano, Daudi alijua kwamba jiwe la kumua Goliath lipo tangu day one. Liko pale pale wanalikanyaga. Yeye alipofika, unafikiri alihangaika hata walipojaribu kumpa silaha wanazotumia wao alizikataa. Alafu Biblia inasema akachapa mbio. Wakati anachapa mbio, anajua eneo fulani kuna mawe Mungu aliyaweka kabla ya msingi ya ulimwengu kuumbwa kwa ajili ya kumua Goliath. Kwa hiyo akapita pale exactly, akaokota mawe yake matano. Aliokota matano akatumia moja. Unajua kwa nini moja? Ni kwa sababu kulikuwa na ndugu wengine wa Goliath wanne. Biblia inasema Goliath alikuwa na ndugu zake wengine wanne magiant. Au haya alikuwa kwa ajili yao. Kwa Mungu, acha nikupe tu siri. Mungu analeta majibu kwenye uwanja wa vita. Watu wengi wanachofanya kosa, wanaangalia adui, hawaangalii majibu kwenye uwanja wa vita. Yaani kila mahali ambako utajikuta una vita, hapo hapo tayari kuna jibu. Ndio utaratibu wa Mungu, nitakuonesha kwa nini. Kila mahali utakapojikuta kwenye uwanja wa vita unapitia chochote, wala usihangaike, jibu liko hapo hapo. Mfano wa kwanza ni huo. Wakati wanahangaika na Goliath siku 40, jibu la kumuua lilikuwa pale pale. Daudi lile jiwe lilomuua Goliath hakutoka nalo nyumbani, aliliokota pale. Utajisomea mwenyewe. Ndio kifo cha Goliath, angekuwa mfalme, angeheshimiwa kama Daudi, angekuwa mkubwa kama Daudi. Maanake kumbe Mungu hana upendeleo. Ukiona mtu kainuliwa au kapanda juu, wala usimuonee gere, amejua ambacho wewe ungeweza kujua ila ukutaka kujua. Unaona inavyoumiza? Yaani ukimwona mtu yote yuko juu, ngazi aliyotumia kupanda hata wewe ungeweza kuiona na ukapanda kabla yake. Sema ukutaka. Wewe ulianza kusema unajua nilishia la saba, unajua wazazi wangu walishindwa kunilipia ada, ningemaliza chuo mimi, dunia ingenielewa. Nani amekwambia chuo kinawapa watu mafanikio? Kuna maprofesa wanajikojolea mtaroni kule. Kuna viprofesa kizee kinarara na watu wenye umri wa wajukuu zake. Hakuna chochote. Mtu anamaliza na stafu hajawahi kujenga nyumba moja ya kawaida. Wakati kuna mwalimu wa shule ya msingi Kijijini. Alihamishwa kutoka mkoani akapangiwa kijijini, amejenga huko, ana gari, ana nyumba, ana mashamba kwa 300,000 kwa mwezi. Naongea na mtu. Kwa shida sio usichokuwa nacho, shida ni macho ya kuona majibu ambayo Mungu ameshaweka kwenye uwanja wa vita. Mfano wa pili ni Hajiri wakati anakimbia na Ishmael. Hii haipo kwenye maombi, maana yake nakuambia kwa nini muhimu ujue. Usiseme mimi najua, jitahidi kujua. Mambo ya kujua ni mengi. Ndio maana mimi kama mimi nakusisitiza kusoma vitabu na kusisitiza kuangalia video za watumishi wengine wa Mungu. Kwa nini nisiwe mchungu nikasema nisikilize mimi, yani mimi nikasomage peke yangu ile summary niliyopata, kama nimekuibia nikuletee hicho kidogo. Kwani nashindwa? Zamani nimewahi kusikia kwamba kulikuwa na watumishi wa Mungu wanaweza kuweka screen, asipokuwepo mnasikiliza audio yake, mnasikiliza kanda. Yaani aamini mtu mwingine anaweza akawa na kitu na akwambie anapataga wapi. Sasa hizo ni zama za zamani, ni zama za ujinga. Mungu alijifanya kama azioni. Lakini sasa anawaita watu wote wawe na maarifa, kwa sababu wenye haki wataokolewa kwa maarifa. Mithali 11:9. Maarifa ndio yanayookoa mtu, sio maombi, sio mifungo. Unaweza ukafunga mpaka ukafa. Kuna watu wanafia mlimani wanaomba. Kuna watu wanapata vidonda vya tumbo baada ya mifungo. Shida sio maombi, shida ni unajua. Yaani kwa lugha nyepesi, mifungo, maombi sio mbadala wa maarifa. Mfungo au maombi sio mbadala wa nini? Sasa Hajiri wakati anamkimbiza nani Ishmaeli, wamefukuzwa na Sara, si unakumbuka? Alipewa maji kwenye kibuyu au kiriba, kinaitwa kiriba. Kwa hiyo akaondoka, lakini pia na mikate. Wakiwa njiani maji yakaisha, na yameisha jangwani. Kurudi walikotoka ni mbali sana, na wanakokwenda ni mbali sana, yani kwa katikati, in the middle of nowhere. Kuna sehemu inaitwa in the middle of nowhere. Yani maana ukiangalia ulikotoka uoni uwezekano wa kurudi. Ukiangalia unapokwenda ndo uelewi kabisa. Sasa upo katikati, ndo unaimba kale kawimbo, akili zangu zimefika mwisho, inua nafsi yangu Yesu, inua nafsi yangu Baba. Mwae kasikia kanyimbo eh? Huyo ni mtu amefika katikati ya ujui uende unakokwenda au urudi ulikotoka. Yani huna pa kwenda, kokote utakakwenda unakufa. Ndo kama vile walivyokuwa wana wa Israeli. Wakati nyuma kuna jeshi la Farao, mbele kuna bahari, pembeni kuna milima. Na wana watoto akisema jiokoe watu wazima, watoto wamechukuliwa kuwa mateka. Ukisema ukae nao, ili ni jeshi litakuua. Ukisema uende kwenye maji unakufa. Kwa hiyo in the middle of nowhere, sema in the middle of nowhere. Sawa. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo watu wanafika. Mtu anasema yani akili yangu imefika mwisho, yani naona giza tu, sioni mbele wala hata nini. Kweli hizo nyakati zipo, lakini wakati anakata tamaa huwa majibu yako hapo. Ndio kitu ambacho nijifunza. Yaani wakati unakata tamaa, ungevumilia kidogo tena ukamwamini Mungu, ulikuwa umeufikia mlango wa kutoa. Sasa wakati anakata tamaa, amefika mahali maji yameisha, anasema sitaki kumuona mtoto anavyokufa. Na akageuka, yule mama alikuwa na mambo ya ajabu. Eti mtoto analia kule, anakatakata, ya acha nigeuke huku nisimuone anavyokufa. Si bora hata umshike afie mikononi. Sasa wakati amegeuka huku, Biblia inasema malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akamwambia, Hajiri, Hajiri, unafanya kitu gani? Sasa Bwana, mtoto anakufa. Hawezi kufa. Hapo ulipo, hapo hapo ulipokatia tamaa, wala sio kilomita moja nyuma, wala moja mbele, wala sio mita 20 nyuma. Hapo hapo ulipokatia tamaa kuna kisima. Sema ukiona. Si mnakumbuka? Biblia inasema malaika wa Bwana akamfungua macho. Kumbe shida sio hela, shida ni macho yako hayaoni. Shida sio fursa, shida ni macho yako hayaoni. Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Asubuhi ya leo nayafungua macho yako ya rohoni katika jina la Yesu. Mtumishi atasema wewe kama nani unafungua macho ya watu? Ni rahisi, Elia alifanya. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana yake nikishatumia jina la Yesu ni maombi tayari. Nayafungua macho yako ya rohoni. Nayafungua masikio yako ya rohoni. Utawakuta watu wanazungumzia jambo kwa juu juu, wewe utaenda kwenye kina na utapata matokeo. Utasikia video au audio, utasoma fursa fulani, wakati wengine wanaona ni kawaida, wewe utachukua hatua na itakutoa katika jina la Yesu.
Sasa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni macho, wala sio maji. Maji yapo ila yaoni. Ya tatu, Yesu alipotaka kufanya muujiza wa kulisha wale watu, baada ya siku zile tatu za Yesu kufundisha mchana kutwa usiku kucha bila watu kula, wanafunzi wakasema, Bwana tunaomba waruhusu waende. Yohana 6 mstari wa kwanza hadi wa 13. Sasa wakati wanasema waruhusu waende, Yesu anajua kabisa kila mahali ulipofika huko njia panda, jibu huwa liko hapo. Ambacho unatakiwa kufanya, kama basi huoni cha kufanya, wewe umeshindwa, basi mshirikishe Yesu. Hiyo ndio kitu ambacho unapaswa kukamata kwenye Yohana 6. Ukiona umefika mahali mwisho wa akili zako, mshirikishe Yesu. Kwa hiyo akamshirikisha Yesu ya kwamba Bwana Yesu, kuna watu hapa wengi, hata tukisema tuchukue hela yetu ya akiba inunue mikate haiwezekani. Alafu cha pili, hata kama mikate ingekuwepo, watu wamefunga tayari, muda huu hatuna pa kununua chakula. Ni sawa? Kumbe wakati wanasema hivyo, kumbe kuna bwana mdogo ana mikate na samaki. Yaani ilikuwa ni kama chakula chake, mama yake amemfungia chakula. Samaki, ukiangalia samaki wawili na mikate mitano. Nafikiri aliwaambia tunakwenda kwenye kempu ya Yesu itakuwa ya siku tatu. Akamwambia baada ya mfungo hiyo, akimaliza siku ya tatu utafungulia mikate mitano na samaki wawili. Wakasema kuna bwana mdogo hapa ana samaki wawili na mikate. Sasa leta hiyo hiyo. Yesu akaichukua akashukuru. Kumbe katikati ya changamoto au mahali ambako hujui, badala ya kusema sioni njia, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Yaani hata kama uelewi hada inatoka wapi sasa, wewe shukuru Bwana kwa ajili ya, mwambie Bwana hujanileta hadi hapa niishie mwaka wa pili. Bwana hujanileta hadi hapa nifukuzwe na mwenye nyumba. Na kushukuru kwa sababu ninabaki hapa. Ninaona ndani ya moyo wangu muda wangu wa kukaa hapa hujaisha. Bado nakushukuru Yesu kwa sababu ninabaki hapa. Wakati unamshukuru Bwana utashangaa njia zimeanza kuja. Moja kati ya njia za kufungua channel za moyo wako kukamata mawimbi ya mbinguni ni kushukuru. Shukurani inafungua uwezo wa mtu kuanza kumsikia Mungu. Unanisikia vizuri? Kwa Yesu akashukuru. Aliposhukuru, unafikiri mikate ikaongezeka basi? Ikabaki ile ile. Sema sasa tofauti yake ni kwamba safari Yesu ana ujasiri, akawaambia chukueni mkawapatie. Aka kachakula chukueni mkawapatie. Wakati wanampatia, we, ukimaliza kula ukashiba mpe na mwenzako. Sasa mtu anashangaa akichukua tu akakata kipande akala ameshiba. Anampa mwingine. Wakala vile vipande vilivyokatwa katwa vilipokuja kukusanywa, watu wameshiba, vikapatikana vikapu 12. Kumbe pale pale walipokuwa suluhu ilikuwepo. Ila mtu angeweza kuwa rahisi kudharau kwamba huyu, chakula cha huyu mtoto kutarisha watu, bwana 20,000 itanitoa kimaisha. Nimewahi kushika milioni 2 haikunisaidia sehemu sasa 20,000. 20,000 ni hela. Ndivyo ambavyo mnafanya ninyi sasa. Hapo hapo ulipo tayari kuna majibu. Narudia tena, kama Bwana aishivyo, macho yako yamefunguka, masikio yako yamesikia neno tayari. Mfano mwingine ni wakati Yesu na Petro wanadaiwa kodi. Sema kodi. Petro akamwambia Bwana, wanaokusanya ushuru, wanaochukua dinari, Biblia inaita wanaokusanya dinari au wachukua dinari, wamekuja wanataka kodi. Petro anaona kabisa hapa hatujafanya biashara yoyote, mimi ni mvuvi, Yesu anaka kazi nyingine, ni mhubiri, tumekwisha. Yesu tunafanyaje? Ndio maana nikakwambia ukiona umefika mwisho wa akili zako mshirikishe Yesu. Umeniona sasa hadi hapa Petro alikuwa anajua hii kanuni, mshirikishe nani? Wewe tatizo lako ni kwamba unashirikisha marafiki, unashirikisha kikoba. Mnaweza mkanipa mkopo wa milioni 2 hapo nitarudisha taratibu hata kama mkinikata riba yote. Ndio shida yako. Ushirikishagi Yesu, unashirikishaga watu. Unashirikisha mama yako ambaye ana hela za mirathi. Akukopeshe milioni 2 utamrudishia. Unaona akili zako zilivyo mbovu? Mshirikishe Yesu. Kwani walishindwa kuwashirikisha wafanyabiashara waliokuwa wanahudumia huduma ya Yesu? Kulikuwa na watu maandiko yanasema walikuwa wanahudumia huduma ya Yesu kwenye Luka 8:1 hadi 3. Wangeweza kuambia hao, jamani, inahitajika kodi hapa ya bwana mkubwa na ya kwetu. Tupatieni ile hela yenu ya mwezi ya partnership tumpe yeye, tulipie kodi. Lakini wala wakamwambia Yesu. Sema wakamwambia Yesu. Sasa je, kilichotokea? Yesu akaja na suluhisho rahisi. Wewe si una taaluma ya uvuvi? Ndiyo ninayo. Kipaji chako si bado kipo? Unaweza kuvua kabisa kabisa. Haya nenda na kurahisisha. Tofauti ni kwamba safari unakwenda na kipaji chako. Tofauti yake ni kwamba safari hautabahatisha. Unajua exactly Cha kufanya. Kwa hiyo badala ya kuhangaika, samaki wa kwanza tu kukamata unakuta hela. Maana yake ni nini? Divine speed, speed ya kiungu. Maelekezo ya Yesu, yani si kukamata samaki wala sio muujiza, kwa sababu ni taaluma ya Petro. Mnanielewa? Kama ambavyo kushona nguo sio muujiza, Mama Devi, ni kazi yako wewe, umesomea. Wewe kuchoma chips unaweza, umewahi kufanya miaka miwili iliyopita, sasa hivi ufanyi. Sasa Yesu akikupa maelekezo anakupa tu spidi ya kwamba safari hii baada ya kusema ukamate samaki tenga zima au boti zima alafu uanze kuchinja mmoja mmoja, unaangalia kama kuna hela. Huyo huyo wa kwanza kukamata, huyo huyo wa kwanza kukamata ndo tofauti ukipewa maelekezo na Yesu. Unanielewa? Sasa matokeo yake sasa, samaki wa kwanza kukamata na kwenda kumpasua ndani akakuta tayari kuna hela inayotosha kulipa nini, kama alivyosema Yesu. Kwa hiyo inawezekana Mungu alikuzuia zuia hapa katikati usifanikiwe kwa sababu hukuwa na neno la Bwana la kutosha. Umekuja hapa na matatizo yako, lengo kubwa ni kuingizia neno na kuingizia heshima kwa neno, ili kila ukikamata neno unakwenda kuliweka kwenye matendo. Kamata neno, weka kwenye matendo, halafu maisha yako yatakwenda juu kwa kasi. Sema haleluya. Huo ni mfano mwingine. Mfano mwingine tena ni mfano wa Petro kujaribu kamata samaki usiku kucha. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nimekuambia mara zote majibu yako hapo hapo, sema hatujui. Sasa kwenye hii habari Petro alihangaika kufanya kazi usiku na boti alimwazimisha Yesu, sio kwa sababu anajua Yesu atatenda muujiza. Alimwazimisha kwa sababu ni mwalimu wake. Wengi mtasema Petro alimfuata siku hiyo. Yaani manake Yesu alikuwa na mshirika ambaye anasumbua kanisani, anaitwa Petro, kwa taarifa yako sasa. Kwa sababu Petro alianza kumfuata Yesu kwenye Yohana sura ya kwanza. Tena aliletwa na ndugu yake Andrea. Soma Biblia utaona. Biblia inasema kati ya wale watu wawili waliomuona Yesu anapita wakaambiwa na nani? Na Yohana Mbatizaji kwamba tazama mwana kondoo. Waliomfuata mmoja wapo alikuwa ni Andrea ndugu yake na Petro. Alipomaliza kumuelewa Yesu akamuita Petro, njoo, tumemuona Yesu, njoo na wewe uanze kusali kanisani kwetu. Akaja, ila akawa ni mshirika msumbufu, zoni haonekani, nini haonekani, yani masumbufu ya maisha yanamhangaisha. Yuko bize, baba siwezi, yani kazi inanibana sana, kumbe ni uongo. Sasa Yesu akasema njia moja wapo ya kumfanya aniamini jumla, nimfanyie kitu ambacho kitaondoa akili yake kwenye vitu. Kwa hiyo Yesu, nafikiri Yesu mwenyewe ndo aliroki samaki usiku. Kwa wale samaki waliokamatwa mchana walipaswa kupatikana usiku. Yesu akawaroki mwenyewe kwa makusudi, wakawa hawapatikani. Kwa sababu si unajua ndio Bwana wa samaki pia. Si ni Bwana wa kila kitu. Kwa hiyo alipokuja mchana, Petro nafikiri alimpa tu boti, mchungaji hubiria tu, wewe tumia tu mchungaji. Hajui kwamba mchungaji wake huyu ana kitu. Nayo anayaweza, yeye anajua kama mchungaji anatoaga pepo, mchungaji anafanya vipofu waone viziwi, ila mambo ya hela mchungaji hayajui. Changamoto ya kutomjua mchungaji wako sasa. Sasa Yesu akaja akahubiri. Baada ya mahubiri akamwambia sasa, ndugu Petro, nenda kavue samaki, nenda kilindini kavue samaki. Petro akasema hapo hapo uliposema ndo ambako jana lilikuwa. Tena nilikuwa ni muda mzuri usiku ambako samaki huwa wanavutwa na taa, hakuna kitu. Ili ni kuonyesha kwamba alikuwa ni mshirika wa Yesu. Asingekuwa mshirika wa Yesu asingesema kwa neno lako nitashusha nyavu. Amejuaje neno la Yesu lina nguvu? Wewe unafikiri kwamba siku ile ndio mara ya kwanza wanakutana? Siku ile ndio alikata shauri kwamba kuanzia leo mimi na ABC mpaka kifo. Unajua kuna watu kwa mfano wanaweza kuwa anakuja kanisani hapa, ila anakuja anasema na kanisa langu napenda mafundisho yenu. Sasa akifika ndo anakata shauri. Kuna vitu Mungu akimfanyia anakata shauri. Na mimi nawasubiri kwa hamu. Najua mmo mmo. Najua tu muda sio mrefu mmehamia. Yaani ni swala la muda, si Bwana atajitokeza. Sasa kwa hiyo akamwambia alipo, huwezi kuwa yani umjui Yesu kabisa ukasema kwa neno lako. Mchana wavuvi wote wanakucheka. Huyu amechanganyikiwa, stress ya kukosa samaki usiku. Kichaa kimeanza. Unafikiri ilikuwa rahisi kama unavyosoma wewe kwenye Biblia? Haikuwa rahisi. Watu wanajua samaki wanapatikana usiku. Sema kweli stress za kukosa samaki nazo. Angalia Petro kichaa kimeanza kabisa mchana. Angalia, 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 angalia. Usifikiri ilikuwa rahisi. Usifikiri ilikuwa rahisi kuwapungia mkono washirika wao walete chombo chao. Tukaungana na kichaa. Wakati tulikuwa tunacheka, tunamcheka sisi. Lakini angalia, kumbe suluhu ilikuwa pale pale.
Pale pale alipokwama ni pale pale ambako pia jibu lilikuwa. Kumbe sio kweli kwamba ukijaribu kufanya jambo likakushinda ni kweli kwamba Mungu hataki ufanye. Saa nyingine una neno. Eneo ni sahihi, una neno. Petro hakubadilisha ziwa. Ziwa ambalo lilikataa kutoa samaki ndio hilo lilitoa samaki kwa neno. Sema kwa neno. Aha. Sasa kwa neno la Bwana kila jambo lililokuwa limekukatalia nenda kalifanye. Nimesema nenda kalifanye. Unaweza ukakataa ukasema usiamini. Hata Elia alimwambia yule ndugu ya kwamba mwambie Ahabu mvua kubwa inakuja. Lakini alipomtuma mara ya kwanza kuangalia hakuna kitu. Mara ya pili ilibadilisha ukweli kwamba tayari mvua imefanyika rohoni. Hata kama huoni kitu, ninatangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, pale pale palipokukataa patakubali. Biashara iliyokuwa imekukataa wakati uliona itatoa faida itakubali sasa. Nenda kafuge, vitafugika. Nenda kafanye biashara, zitafanyika. Nenda kalime, vitalimika. Nenda kapeleke tena CV yako kwenye ile ofisi, utapata kazi kwa jina la Yesu. Sasa umepewa neno sasa. Safari una backup sasa nyuma yako. Hauko peke yako, nenda. Bwana atajitokeza njiani. Sasa unaweza ukaona pale pale palikuwa na suluhu. Samaki wapo tena sio wa kawaida, wengi kuliko ambao amewahi kukamata. Biblia inasema alipokamata chombo, nyavu zikaanza kukatika na vyombo vikaanza kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki. Ninamwomba Bwana kuanzia mwezi huu wa pili, hata kama unapataga hela ya chakula tu kwenye biashara, unapataga hela ya kawaida ya kujikimu na ya kodi, ninatamka neema ya nyavu kukatika na vyombo kuzama. I speak overflow in everything in the name of Jesus. Natangaza utele kwa jina la Yesu. Nisikilize, kama mama yako anaweza akakulaana laana ikakufata, mtumishi wa Mungu ni zaidi ya mama yako au baba yako aliyekasirika. Mungu amekufurahia, amekufanya kuwa mtu wa nyumba hii. Mimi nakubariki kwa jina la Yesu. Neema ya maongezeko ikufuate. Narudia tena, neema ya maongezeko ikufuate. Sasa ili kuprove kwamba nilichokisema kimetokea, Jumapili hakutakuwa na kiti wazi ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza. Na ikitokea hiyo, maana yake ardhi imekubali. Wewe utakuwa na akili mbovu usipokubali. Kwa sababu hata maana yake nashuhudiza mbingu na nchi hii ya kwamba neema ya kupata zaidi, maongezeko kuliko kawaida imekuja juu ya maisha yako. Na usipoichukua wewe, ardhi inaichukua. Sitaona Jumapili ndio utajua kwamba mimi ni mtumishi wa kweli au wa uongo. Naomba niruhusu hata kama nahubiri vizuri nipime na hilo la Jumapili pia. Likitokea ukaona vitu vyote vimejaa ibada moja ya asubuhi, ni ushahidi ya kwamba ndivyo ambavyo imejaa kwenye kila kapu lako la biashara, kwenye kila eneo lako la utafutaji. Ukitoka hapo nenda kafanye kwa jeuri kabisa, na Bwana atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Sawa, mifano haishi. Mfano mwingine ni Matendo ya Mitume sura ya 5. Labda Bwana anataka kuinua imani ya mtu mahali hapa, maana sijaanza hata kufundisha maombi, nashindwa kuelewa. Matendo ya Mitume sura ya 5. Kuna maandiko yanatueleza kwamba kuanzia ule mstari wa 13 na hadi wa 16 ya kwamba Mungu alianza kufanya miujiza kupita kawaida, mstari wa 12, wa 13 ikafika mahali watu wakagundua fursa ya kwamba kumuona Petro uso kwa uso ni kazi, kwa sababu maelfu ya watu wanataka wote wahudumiwe na Petro. Sasa kati ya hao kuna wengine walikuwa wajanja, wakagundua kwamba Petro sio lazima akuombee. Kumbe kuna wakati akipita hata kivuli kikugusa tu umetoka. Na mimi namuomba Mungu, kama unaweza ukatumia saa zima na nusu mawili unasikiliza neno, wewe una imani kuliko anayesubiri kivuli. Wewe umekubali nguvu ya Mungu ya mabadiliko. Neno la Mungu ni kubwa kuliko kivuli. Na kwa sababu umelisikia neno, ninatangaza kila eneo la maisha yako lililokuwa linaumwa liwe zima. Kila kilichokuwa kimekufa kianze kuishi. Kila kilichokuwa kimeshindikana kiwezekane. Kila ambacho umejaribu miaka mingi kifanyike. Roho Mtakatifu ayafanye haya yaliyokufa. Kama unaamini sema amen kubwa kuliko wengine. Amen. Sasa kwa hiyo watu wakatega wagonjwa wao. Biblia inasema kila ambaye kivuli kilimwangukia anainuka anatupa godoro, anainuka anatupa gongo, uzima. Swali la msingi, fursa ya kuponywa Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote, hata wale ambao walikuwa wanataka kupona lakini wamepewa labda, nyie mtamuona mtumishi Alhamisi, maana watu ni wengi, wamesha kuwa, anaweza kuona watu mia mia kwa siku. Kwa hiyo jamani, tuvumiliane wote, tupendane tu, wengine mtakuja Alhamisi. Wale ambao walikuwa wajanja wakagundua kwamba sio lazima mikono, sio lazima utamkiwe neno, sio lazima iwe hivi. Wale wote waliovizia wakaona fursa kwenye kivuli walipata matokeo yale yale. Umenielewa sasa? Kumbe unaweza ukawa umekaa karibu na muujiza wako, sema shida ni macho. Narudia tena kwa mara ya mwisho kabla sijaenda kwenye neno la maombi, ninayafungua macho yako katika jina la Yesu. Ninakufungua ufahamu wako uone fursa. Ninakufungua ufahamu wako uone cha kufanya. Kama unaamini sema ninaona. Ndiyo, unaona.
Pastor Dickson, the founder of Assembly of Believers Church Globally, for pure word of God, manifestation of power of God in believers' lives. Welcome ABC Global. Until next time, thank you for watching.